Tuzungumzie fadhila za kumswalia Mtume Muhammad ili tuone uzito wa jambo hili na ili uone ya kwamba wale waliotajarra, wale waliopituka mipaka wakafikia mahala pa kusema ya kwamba vikao vya maulidi, vikao vya kumzungumza, vya kumswalia Mtume Muhammad havifai, watu hao walikosea kukosea kubaya mno. Sasa tumeona uzito na ukubwa wa kumswalia Mtume Muhammad. Tumeona fadhila ambazo hazipungui 12 za kumswalia Mtume, na leo naomba tuondokee fadhila ya 13. Fadhila yetu ya 13 ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pale Mtume alipomwambia mmoja katika masahaba, omba utapewa, omba utapewa. Fadhila hii ilikuwaje? Bwana huyu anasema, mmoja katika masahaba, nilikuwa ninaswali. Bwana huyu anasema nilikuwa nikiswali na Mtume amekaa na baadhi ya watu wake na baadhi ya maswahaba wake. Falamma jalastu, anasema bwana huyu, nilipokaa, badaatu bithanai ala Allah, nikaanza kumsifu Mungu, thumma ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alafu nikaanza kumsifu Mtume. Thumma da'awtu li nafsi, alafu ndiyo nikaomba kwa ajili ya nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sal, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sal tu'ta, omba utapewa. Bwana huyu jambo la kwanza baada ya kumaliza kuswali alimsifu Mungu, alafu akamswalia Mtume, akamsifu Mtume, alafu ndio akajiombea yeye mwenyewe. Mtume akamwambia omba utapewa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maombi aliyoyaomba bwana huyu amemswalia Mtume, amemtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tendo la kumtanguliza Mtume lilitoa nafasi ya Mtume kumwambia bwana huyu kwamba omba utapewa. Kwa hiyo hii ina maana na inajulisha ya kwamba watu wanapoomba, watu wanapokuwa na shida zao, wakitaka wapewe, wakitaka Mungu wasiwanyime, basi katika maombi yao wamtangulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii inaonyesha ya kwamba Mtume mnapomtanguliza katika mambo yenu, sio katika maombi na katika dua tu, mnapomtanguliza mtume katika mambo yenu, basi Mungu kwenye hilo jambo anakuwa na nyinyi. Na ndiyo maana mtume akamwambia sal tu'ta, omba utapewa, mlilie Mungu atakupatia. Sal tu'ta. Fadhila nyingine katika fadhila nzito na kubwa za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wakati wa kuingia msikitini. Wakati wa kuingia msikitini, moja ya mambo ya kuyafanya ili Mungu akufungulie milango ya baraka, ili Mungu akufungulie milango ya taufiq, ili Mungu akukubalie, ili Mungu akusikilize. Moja ni kufanyaje? Moja ni wakati wa kuingia msikitini ni umswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama idha dakhala almasjid salla ala Muhammadin wasallam thumma qala Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Allahu akbar. Maulati wa sayyidati Fatimatu Zahra ananakili, anasema alikuwa mtume wa Mungu anapoingia msikitini, jambo la kwanza anamswalia Muhammad. Sasa angalia mtume yeye mwenyewe, yani ujue masala ya kumswalia mtume na uzito wa salatu ala nabi na ukubwa wa swala ya mtume na uzito wa swala ya mtume haupo tu kwa sisi watu wa kawaida, haupo tu kwa sisi watu ambao ni watu wa kawaida na wala si mitume, lakini hata kwa mtume mwenyewe na yeye vile vile jambo la kujiswalia yeye mwenyewe ni jambo lina fadhila kubwa, ni jambo linalomnyanyua daraja. Sasa Fatima anasema alikuwa mtume akiingia msikitini, kitu cha kwanza anamswalia Mtume Muhammad, alafu anamuomba Mungu, anasema Allahumma ghfir li dhunubi, Mungu naomba unisamehe madhambi yangu, waftah li abwaba fadlik, na unifungulie mimi milango ya fadhila zako. Waftah li abwaba fadlik. Kwa hivyo anamswalia mtume. Akishamaliza kumswalia mtume, anamwambia Mungu nisamehe makosa yangu, Mungu nisamehe madhambi yangu, Mungu pale nilipokosea naomba ya Rabbi unisamehe, alafu na kuomba unifungulie milango ya fadhila zako. Bado hadithi inatuzungumzia uzito na ukubwa na umuhimu wa jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si hivyo tu, bali na kwamba Mtume mwenyewe alipokuwa anataka kumuomba Mungu, anataka kuingia msikitini, analolitanguliza la kwanza ni kumswalia Mtume Muhammad. Kwa hiyo kumbe hata ukaribu wa Mtume sallallahu alayhi wa ale na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo kwa ibara nyingine nzuri, ili Mungu awe na mtume. Moja ni huyo mtume kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo ndio maana nikasema mara kwa mara ya kwamba wale waliokuja wakakataza vikao vya maulidi, wakaharamisha vikao vya maulidi, wakaharamisha majalis za maulidi, vikao ambavyo vinakaliwa malengo makubwa, na moja ya kazi kubwa inayofanyika ni kumswalia Mtume Muhammad. Sasa darasa hii, moja ya umuhimu wake, moja ya uzito wake, moja ya ukubwa wake ni pale tutakapotambua fadhila za kumswalia Mtume Muhammad, basi vikao vya maulidi, hadhara za maulidi zitakuwa kwetu sisi ni vikao vya kawaida, ni vikao vya kuenziwa, ni vikao vya kukaliwa na ni vikao vya kutiliwa nguvu na kutiliwa umuhimu. Fadhila nyingine katika fadhila za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni unapomswalia Mtume mara moja, malaika wanakuswalia mara 70. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man salla alayya wahidatan sallallahu wa malaikatuhu alayhi 70 salatan, yoyote mwenye kuniswalia mimi mara moja, basi Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtu huyo swala 70. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yoyote mwenye kumswalia mtume mara moja, yani yoyote mwenye kutamka Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin mara moja, basi Mungu na malaika wake wanamswalia mtu huyo 70 salatan, swala 70 kwa swala moja ambayo umeiswali wewe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadi moja, Uliyoifanya moja, uliyoiswali, Mungu na malaika wanakuswalia mara 70. Sasa kama mtakumbuka fadhila nyuma kule tumetaja ilikuwa ni fadhila ya ngapi? Kitu kama hivi. Fadhila hii inasema kwamba yoyote mwenye kumswalia mtume mara moja, Mungu anamswalia mara moja. Sasa hii inasema anayemswalia mtume mara moja, Mungu na malaika wake wanamswalia mara 70. Sasa maana yake ni nini? Sasa maulama wanatafsiri wanasema hadithi ya kwanza hizi ni hadithi mbili. Hadithi ya kwanza mtume alitambulishwa ya kwamba anayekuswalia wewe mara moja, Mungu anamswalia mara 10. Sasa mtume mwanzo alikuwa anajua hivyo, alafu akaja akafahamishwa tena kwamba la, hivi sasa anayemswalia mtume mara moja, Mungu anamswalia mara 70. Hizi ni tafsiri za maulama, lakini si vibaya vile vile na mimi mkachukua tafsiri yangu hata kama sio katika hao maulama. Mimi nasema hivi, mtume anaposema kwamba man salla alayya wahidatan, mwenye kuniswalia mimi mara moja, sallallahu wa malaikatuhu, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia 70 salatan, swala 70. Tunaweza tukasema moja ya maana yake hadithi inayosema ya kwamba unapomswalia mtume mara moja basi anakuswalia mara 10, zile mara 10 thawabu zake, daraja lake, kiwango chake ni sawa sawa na thawabu za swala 70. Yani swala 10 ambazo Mungu anamswalia mtu kwa kumswalia mtume mara moja, thawabu, kiwango cha thawabu za zile swala 10, kiwango cha daraja ya zile swala 10, nafasi ya zile swala 10 ni sawa sawa na daraja na nafasi ya swala 70. Ni moja ya tafsiri nzuri nadhania inayoweza kuchanganya hizi hadithi pasi na mushkeli wowote. Kwa hivyo bado tunarudi, unahisi uzito na umuhimu wa jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jayyid. Moja katika fadhila yetu ya mwisho ni kuomba dua alafu na kuto kumswalia mtume huwa ni kufanya haraka. Yani kwa ibara nyingine nzuri, unapo muomba Mungu ukaomba dua alafu ukaacha kumswalia Mtume Muhammad, wewe umefanya haraka kwenye dua yako, umekwenda kwa kasi, hauja kwenda sawa sawa, hauja kwenda sawa sawa. Bwana huyu Fudala ibn Ubaidi anasema Samia Rasulullahi rajulan yad'u fi salatihi, Mtume alimsikia mtu mmoja akiomba dua katika swala yake. Lam yahmidillaha ta'ala, mtu huyu hakumuhimidi Mungu, yani hakusema alhamdulillah. Walam yusalli ala nabii, na wala hakumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia bwana huyu, aajjala hadha, huyu amefanya haraka. Swala yake, dua yake, maombi yake hayana salatu ala nabi, maombi yake hayana kumtaja Mungu, kumsifu Mungu. Thumma daahu, alafu Mtume akamuita yule bwana akamwambia njoo. Faqala lahu aw lighairihi au lighairihi, au akamwambia mtu mwingine akasemaje? Idha salla ahadukum falyabda bitahmidi rabbih subhanahu wathanai alayhi thumma yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma yad'u ba'da ma sha. Allahu akbar. Atakaposwali mmoja wenu, basi naanze kumuhimidi Mungu, amsifu Mungu, alafu amswalie Mtume, alafu amswalie Mtume. Thumma yad'u ba'da ma sha, baada ya hapo aombe anachokitaka.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo dua yoyote ambayo ndani yake haina kumswalia Mtume Muhammad, dua hiyo muombaji amefanya haraka, amekwenda kwa kasi. Kwa hiyo dua ili ikamilike, basi igubikwe ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka hapa tutakuwa tumetaja fadhila 15 katika fadhila za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.